Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Michael, leo nimecheza vizuri kanisani mpaka mchungaji amenipa zawadi bwana.
Baba, Junior aliacha bahasha hapa. Na mimi nilijua ndani kuna mitihani. Kuja kuangalia hivi kumbe kuna makaratasi.
Hawe anaweza kama karatasi yake ya muhimu. Yake vizuri bwana.
Lakini hapa yameandikwa Mbwela Nguvumali, alafu huku ndo ameandika Kiingereza.
Imeandikwa Mbwela Nguvumali.
Mbwela Nguvumali.
Mbwela Nguvumali. Huyo Mbwela Nguvumali ni jina la kaka yangu hili.
Lakini baba, mbona hukuniambia tangia muda kwamba wewe una kaka?
Michael, mimi nina kaka, nina baba, na ndugu wengi tu, na pia nina wadogo zangu. Lakini nilishindwa kukuambia kwa sababu sijui wako wapi, sijui imekuwaje. Kwa hiyo nilijua tafika siku nitakwambia tu ili uweze kuwatambua ndugu zako wengine. Lakini mimi nina kaka, nina babu, nina wajomba, nina ndugu wengi tu Michael. Sasa niliposikia hilo jina la Mbwela Nguvumali ndio limenishtua. Mimi naitwa Bwakila Nguvumali na huyo Mbwela Nguvumali huyo atakuwa ndugu yangu, hata kama majina watu wanafanana, lakini nahisi tu kabisa huyo, hapana, huyo atakuwa ni ndugu yangu huyo. Sasa sijui naweza nikamuona vipi huyo.
Michael, naomba ile bahasha.
Samahani rafiki yangu, ile bahasha nilifungua nilijua ni mtihani.
Ile bahasha sio kuifungua. Basi, naomba bahasha.
Junior,
Naam.
huyo Mbwela Nguvumali unamjua?
Eh, namjua ni kakaangu.
Ni kaka yako Mbwela Nguvumali?
Eh. Eh, ina maana hujui? Naomba ile bahasha. Sio kuifungua kabisa.
Habari yako kijana? Mbona kakimbia yule mjomba?
Mimi sijui Faza.
Mtu wenyewe yuko wapi? Yule. Usichizi huyo. Huyo chizi huyo mwenda wazimu kabisa.
Faza. Si ulikuwa unataka mtu ambaye anatembea na mkeo? Ndio huyo pale.
Fanyeni kila kitu kinachowezekana mumzuie. Kama inawezekana mnajua cha kufanya. Ili kesho akienda mahakamani mimi nisije nikamalizika. Nataka mnamaliza. Mnahakikisha mpaka nakata roho anapukutika kabisa.
Tatizo
Hapana, najisikia tu vibaya. Siwezi tena kuendelea kula, najisikia kichefuchefu.
kile kipimo cha kupimia mimba mle ndani cha nani? Chema, una mimba?
Ulienda kuyatia dosari maisha yangu pasipo kosa lolote lile. Uliwafanya wadogo zangu wapate shida, wapate mateso katika ulimwengu. Ilifika kipindi mpaka mdogo wangu nashindwa kumtetea, nashindwa kumlinda. Mdogo wangu anabakwa na kupoteza maisha yote kwa sababu yako wewe. Nimepoteza ndoto nyingi sana za familia yangu. Haukujali maumivu yangu. Wewe ndio umesababisha nijifanye kuwa chizi, kichaa kwa kuhofia wanadamu. Niliishi mithili ya kunguru vile. Nilikosa amani, nikakosa faraja. Wadogo zangu walikosa kile ambacho walikuwa na stahili katika maisha yao. Nilikuwa mtu mzuri tu, wala siku moja sikuwahi kufikiria kwamba mimi nitakuwa mtu mbaya. Najua serikali itanihukumu kwa haya yote ambayo nitakayokuwa nayafanya, kwa sababu nachukua sheria mikononi mwangu. Lakini pia nataka serikali ijifunze, kuna watu wanapata mateso, wanapata shida kupitia wanadamu ambao wanachukua sheria mikononi mwao.
Mbwela, ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni kamwe. Kwa matendo aliyoyafanya huyu faza, unatakiwa kumuua.
Sisha.
Vipi, mbona haya haya?
Bwana hai hai. Yaani bwana hapa wanasemaga mfiche uchi azai. Mimi uchi wangu niweka hadharani, kila mtu ameuona. Yaani kila mtu anajua kinachoendelea Sisha. Sasa hapa ninachofanya nakimbia, naenda nyumbani. Yaani kule naenda kumaliza kabisa, kabisa naenda kumaliza. Nikirudi Sisha, mimi nakupeleka studio. Yaani wewe unaenda kufanya collab na Gigy Money. Sikia, mimi ngoja niende.
We Chiriku. Chiriku.
Jamani, naomba mnisamehe jamani. Hakuna binadamu aliokuwa hana mapungufu. Mimi nimejifunza katika makosa, sitafanya tena.
Mungu wangu Baba, naomba unisamehe kwa hichi ambacho ninachoenda kukifanya.
Kaka! Usifanye hivyo.
Hakuna binadamu anayeweza kuhukumu zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Ndugu yangu, naomba unisamehe sana kwa hichi ambacho ninachohitaji kukifanya. Unakumbuka Junior, unakumbuka wewe alifanya nini? Ukumbuki dadako Miza? Alisababisha dadako akabakwa, akauliwa huyu mbwa. Leo tumwache. Eti nimwache kirahisi rahisi? Nikuache mzee kirahisi rahisi?
Ni kweli mimba ni ya Chiriku. Na sikufanya yote kwa sababu ya kupenda. Nilifanya yote kwa sababu sikutaka kuwa mbali na wewe. Naomba nisamehe mume wangu. Na naomba usiniache. Bado nakuhitaji Salungi wangu.
Hapana, njia sahihi ya kulipiza kisasi Ni kutenda wema. Usiue. Hata Mungu amekataza usiue. Hakuna pasaye kuhukumu zaidi ya Mungu mwenyewe. Ila hakikunileta hiko. Niko namuulizia ndugu yangu anaitwa Mbwela Nguvumali. Yupo hapa Mbwela Nguvumali.
Wewe ni nani?
Mimi ni Bwakila Nguvumali. Bwakila Nguvumali, mtoto wa mzee Nguvumali mimi.
Nguvu mali mwenyewe ndo mimi hapa.
Usijali, mimi nimeshakusamehe kabla hata hujatenda. Najua hayo yote umefanya kwa sababu tu unanipenda na unahitaji unipoteze katika maisha yako. Na nafahamu fika wewe ndo mwanamke sahihi katika maisha yangu. Mimi nipo pamoja na wewe. Na nakuomba hiyo mimba usiitoe, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi ukitoa hiyo mimba. Mimi nitailea. Tutaendelea kuishi wote. Sitoweza kukuacha. Kifo pekee ndio kinaweza kikatutenganisha mimi na wewe.
Ndo mimi hapa nguvu mali mwenyewe. Mwanangu Bwakila, naomba unisamehe mwanangu. Ni tamaa tu za kidunia mimi nilikufukuza nyumbani mimi. Na nilishindwa kumfuata mke wangu mimi kijijini.
Mume wangu, nakuita ndani kote huko sikuoni kuwa umekuja kukaa hapo unawaza.
Naam.
Unawaza nini?
Najua nawaza sana mke wangu. Najua majukumu yote ambayo mazito ambayo nimekuachia nitakiwa niyafanye mimi kama mwanaume.
Mume wangu, yaani mpaka nimeamua kuuza mashamba yangu ya urithi. Ujue kweli nimeamua kusimama kumsaidia mtoto wangu Bwakila.
Ni sawa mke wangu. Najua hayo majukumu yote ambayo itakiwa uliyafanya wewe lakini yafanye mimi. Lakini inaniuma sana, nimekuachia mzigo mzito sana ufanye wewe.
Mume wangu usijali. Naomba ujiandae. Kesho asubuhi inabidi uelekee mjini hospitali kumtibia mtoto. Pia naomba uwe makini. Mjini kuna matapeli wengi sana. Alafu kumbuka hizo hela ni nyingi sana.
Sawa mke wangu.
Nashukuru.
Ah, sawa.
Nakupenda mume wangu.
Mimi nakupenda pia.
Aya, mate mtoto anakanywisha uji.
Ah, aya, nenda kanywa uji.
Sawa baba.
Sameheni wanangu.
Jesus. Junior.
Mama, unalia nini?
Mwanangu Mbwela, nimemkumbuka sana mdogo wako Bwakila na mume wangu. Nimeukumbuka sana. Ni miaka miwili imepita tujawatia machoni. Nimeukumbuka sana mwanangu.
Usijali mama, atarudi.
Mwanangu, nawaza babako akinikuta na hii hali na angali mimba ya mtu mwingine. Nawaza atanifanya nini?
Usijali mama, atakusamehe.
Asante mwanangu. Mbwela mwanangu, naomba uende ukabadilishe nguo.
Sawa mama.
Alafu ujiandae. Kesho tunahama hapa, tunaenda kukaa kwa mjomba wako kijiji cha pili.
Sawa mama.
No, tuombe.